Nishaikuwa pastor, nikawacha, nikakuja kwa siasa na bado naweza rudi kwa uchungaji.
Na bado unaweza rudi. Nuru Okanga, Pastor Nuru Okanga Maloba.
Si unabii imetimia. Na Pastor Ng'ang'a hakuwa ananijua na hakuna kitu alinipea na aliniombea na nikaenda kwa nyumba.
Haya. Ezekiel. Ezekiel.
So kuna vitu zingine ukiongea,
Ni nani? Ha?
unajua mimi
Pastor 001.
kuna nani Moshi, tulia kidogo.
Pastor number 1 Kenya. Kenya. Utaka Ezekiel.
Tulia kidogo.
Jalango.
Hapa
Ezekiel atakangi.
wewe tulia, hii maneno
Mimi Ezekiel aligusa tu kichwa pap, nikaenda nikajenga.
ongea.
Pastor Ezekiel,
Amen.
Unaongea ukiwa sawa kabisa ama kuna kitu umetumia?
niko 99, akili zangu ziko zote
Uko sawa?
Sawa.
kama za Raila Amolo Odinga.
Sawa Omosh.
Comment section watajibu.
Haya sawa.
Comment section
Omosh, tulia
So
watajibu.
kidogo tu. Tunakuja kwako.
nifinyilie tu Ezekiel anyanyaswe ni nyamase.
Ngoja. Huyu anasema hiyo maneno anasema mimi sijakataa.
Ni
Na Omosh kujenga kwake sio Ezekiel amemwombea. Omosh alijenga before hata Ezekiel akuja hapa. Crusade ya pili.
uongo.
Omosh aliombea crusade ya pili.
Uongo.
Kama tumeshaenda kwao. Tulikuwa tumesha Ezekiel alikuombea hapa crusade ya ngapi?
Uongo. Oh, Jalango TV. Jalango TV.
Ya pili.
Jalango TV.
Crusade ya pili Omosh alikuwa ameshajenga.
Jalango TV. Hiyo ni uongo.
Tusitafute PR kuwekea mtu.
Uongo. Uongo.
Nani Omosh? Omosh, ngoja.
Ezekiel Odero.
Omosh ngoja. Hatubishani. Na kama tunabishana nitamwachia aongee, wewe utanitafuta baadaye.
Ezekiel Odero. Nimewacha.
Haya, wacha Omosh.
Kwa sababu hatujakuja hapa kubishana.
Tusiweke feelings leo.
Omosh, wacha tumalize.
Mimi sijaweka feelings.
Mzumi.
Mimi nakwambia kama naogopa Mungu, Ezekiel ameombea Omosh crusade ya ngapi?
I'm sorry. Sasa
Ya pili.
Haya.
Kama tumeshaenda kwa kina Omosh
nidanganywe tu ni nyamaze. Jalango TV.
Nitakupea nafasi ya kuzungumza.
mwezi wa tulienda kwa, I think tulienda kwa kina Omosh mwezi wa tatu.
Ninyanyaswe ni nyamaze.
Mimi mwenyewe tulienda kwa Omosh mwezi wa ngapi?
Jalango MP wa Lang'ata.
Jalango akitumia Omosh 30,000 ya mabati.
Jalango. Oh, ai. Ai. Sasa unaona sasa unaongea kitu hujui sasa.
Ilikuwa mwezi wa ngapi? Nilikuwa kwa boma ya kina Omosh mwezi wa ngapi?
Wacha nikujibu.
Mvua kama imenyesha sana.
Pesa Jalango alinipea. Pesa Jalango alinipea. Mimi sitakagi uongo. Ilikuwa wakati wa maandamano, wakati wa maandamano.
Wachana maandamano, ukijenga kwako, ukijenga kwako.
Nakwambia pesa ya Jalango. Nakwambia pesa siku ya kwanza mimi kujua Jalango venye mara yangu ya kwanza kusikia sauti ya Jalango TV, ya Jalango MP ya Lang'ata. Nilikuwa kwa gari, tulikuwa kwa maandamano.
Kwani hii maandamano Jalango anatumanga tu pesa ya maandamano?
Ati so sikia tu, siusikie niongee, usikie kinatoka kwangu.
Basi hatukuwa kwa hapa kwa Jalango, tulikuwa hapa kwa discussion
Tulikuwa kwa gari,
Yeah.
ya Ezekiel.
akanipigia Jalango, akanipigia simu.
Tulikuwa hapa kwa discussion nani?
Venye akanipigia simu akaniambia, Omosh, mimi ni unanijua?
Omosh. Nani?
Nikamwambia sikujui.
Nani? Unaambianga usiku wa manane apunguze pombe.
Ati mimi ni Jalango.
Punguza bangi. We, punguza bangi.
Nimeona naona unajenga. Wacha na mimi Nuru.
Kuangalia huko.
Wacha nikuwekee kitu kidogo uongeze nayo mabati.
Ukanunua mabati.
Jalango akanitumia 20,000 mbele ya Mwenyezi Mungu. Sikumuomba, alinipea na roho yake. Na mimi hata juzi juzi nilikuwa naenda matanga ya nani?
Ya Otuoma.
Juzi juzi tu ya
Ya
Otuoma.
Utuoma.
Otuoma.
Nikamwambia Moes, naenda nyumbani na sina kitu. Natamani kwenda nyumbani na sina kitu. Jalango akaniambia, oh, Jakababa, don't worry. Utaenda matanga na ufanye nini? Na uru. Akaniwekea gari kwa mafuta.
Wow. Hiyo ni kazi nzuri sana. Kwa hivyo asante sana Omosh. Wacha tumalize na Okanga alafu tuingie kwa ile mjadala nyingine.
Sasa sio mimi nakuheshimu.
Tulikuwa
Ah, sawa sawa.
Asante.
Naheshimu Nuru hata wakati bibi yake alikuwa mgonjwa. Nuru Okanga ameshikwa. Mtoto wake ni mgonjwa. Waluya walikimbia wote. Silali kwa nyumba na nachukua Nuru kama ni ndugu yangu. But hata mimi bila yeye mahali nimefika saa hii sikuwa nimefika. Nuru sio kama Gaucho. Nuru hana chocho chocho. Nilikuwa napanda hapo juu na pia anafanya nini, ananishe Omosh kuja. Sasa hata yeye anajua vizuri Omosh nimeenda kwao. Amekuja kwetu. Najua mama yake, anajua mama yake.
anajua mama yangu.
Mm.
Siwezi haribu kitu ya Nuru Okanga. Siwezi mimi kama mmoja baba Nuru Okanga, siwezi.
Mm. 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 Mm.
Mimi si unajua mimi nakuheshimu.
Najua.
Wow.
Nakuheshimu.
Kabisa.
Wow.
Na siwezi ongea kitu mbaya kukuhusu.
Na hata pia mimi. Na hata pia mimi.
Hata mahali nikipata Nuru Okanga ameongelelewa, lazima niko hiyo naye ni uo juu
Uongo.
Wow.
ameenda ameniweka wapi juu.
Mm. Wow.
Kiswahili nasema ati usipo sijui na guu usipo nini inasema usipo guu uvunjika guu.
Hiyo ni point ya maana sana. Omosh wanawa. Usipojenga ukuta ama gani?
Asiyosikia la mzazi huvunjika guu.
Asiyesikia la mkuu.
Afunziko uzazi avunjika miguu. Sasa hata hiyo ni uguu.
Mm.
Kama singesikia yako kunibeba beba, singefanya nini?
Wili. Mm.
Singevunja guu.
Mm.
So mimi nakuheshimu Nuru Okanga.
Mm. Wow.
Ubao nasemaga ati mimi na Nuru hatujasoma. Ambia tu watu ukweli.
Mm.
Omosh naye hata kama niko na yeye, hata kama tujasoma sisi wote, lakini Omosh sema tu, wacha tu Omosh, wewe wewe tu wewe tu wewe tu wewe tu ni wewe tu uko juu yangu kwa masomo, lakini ni venye tu hawezi sema, hawezi sema, hawezi sema, hawezi sema, sikudanganyi.
Mm. Mm. Sasa wacha tuingie kwa siasa sasa. Tunaingia na siasa. Wacha Eh. Oh Eh.
So Nuru Okanga, tumekubali sisi wote, tumetoka mbali, tumetoka mbali, tumetoka mbali, tumetoka mbali na Nuru.
Eh. Mmetoka mbali. Keti tu chini tu. Angalia kamera. Mm. Mm. Mm.
Ni baba yangu kisia, hata ndio nikuwa Omosh pia bado nilitoka, kizungu nasema through him, yani nilitoka undani yake.
Mm. Kisiasa. Mm. Mm. Eh. Na by the way, Omosh, naona unataka kusimama ni wapi?
So kwa nini nilitoka undani yake?
Umesema unataka Aya, Nuru naye tunamuona yuko Western.
Karen Ward, yes,
Eh? Sijui hizi mbio mnatupelekaje?
zote tutakimbia,
Eh.
zote tutakimbia,
Eh.
tutakimbia zote.
Eh. Mnatoka Westland muingie Orera Ward.
Nitakimbia, nitakiwa niko Karen mbio tu Kholera Ward Karen, Kholera Ward Karen, Kholera Ward Karen.
Eh. Eh. Eh.
Lazima mimi na Nuru Okanga tuende assembly.
Mm. Mm.
Mimi nikanyagane Nairobi, Nuru Okanga kanyagane Kakamega.
Mhm. Mm.
Omosh 1 hour Simba, Nuru Okanga Simba.
Mm. Mm.
Simba wangapi?
Nuru, haya, keti tu pale.
Tumeibea ya kutosha.
Nataka kusikia maoni ya Nuru. Nuru, unaonaje swala la Omosh kuwa MCA?
Unajua uongozi ambayo inakuja ni ya vijana.
Mm. Mm.
Na Omosh kuamua kusimama Karen, ameona ametosha.
Mm.
Na mimi nataka niambie watu wa Karen ya kwamba ndugu yangu Omosh ni mtu ambaye ako na future na ako na hekima na ako na mambo mazuri kweli.
Mm. Zoom out tu tutoe wote. Mm. Mm.
Na Omosh kusimama pale Karen, kuna kitu ameona pale. Mimi pia kusimama Kholera Ward, kuna kitu nimeona pale. Unaona? So unaona Mungu amegawa hizi vitu.
Mm.
Omosh akiwa kwa assembly ya Nairobi, mimi niko kwa assembly ya Kakamega.
Mm.
Huko hapa akivuta, kule navuta.
Mm. Mm.
Kiumane hapa, kimeumana huko.
Mm.
So mimi kama Nuru Okanga sina budi ya kusupport Omosh ndugu yangu ambaye Waluhya wote walinikimbia wakati nilikuwa kwa shida, na Omosh akabaki na mimi mpaka leo hii tuko na yeye.
Mm. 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 Mm.
Najua watu wameleta maneno mingi, oh fanya hivi, oh. Wengi wameongea ati tukosana, lakini mimi na Omosh hatuwezi kosana. Unaona sasa kampeni tuna launch manifesto
Tarehe 5
Oh, kuna
tarehe 5.
mwezi wa
manifesto?
Kuna manifesto tarehe 5 mwezi wa pili.
jana, almost 1 hour.
Na hiyo manifesto usisahau kuweka madawa ya kansa kule Karen, kwa sababu wale wadosi wako na kansa kwa wingi na wako na
Eh. Eh. Diabetes.
It's okay. I'll put everything.
diabetes na wako, you put everything.
Everything. Yeah, I will call everything.
Weka hapo kila kitu.
Eh.
So tarehe 5 mwezi wa pili
Everything is my.
Eh.
tuko na manifesto tuna launch.
Mm.
Mimi manifesto yangu na launch mwezi wa 8 tarehe 10.
Mm. Wanane. Mm.
Ndio sasa Western,
Western huko.
Hello?
nitalaunch Western. Ndio na launch sasa rasmi manifesto.
Kidogo tunakuona.
So Omosh, mimi sina budi, siwezi mpinga.
Nasikia Omosh akisema umemsupport hata kama uko mbele yake kimasomo, kuna venye Omosh anakuheshimu.
Omosh ndiye ako mbele yake.
Mimi unajua
Sisi wote hatujasoma.
hapa tuko hapa na unajua sisi wote tunatoshana kimasomo, kwa sababu kama tunaweza enda kwa ofisi fulani waniitisha certificate ya 8.
Omosh, keti chini kidogo.
Kaa chini, kaa chini.
Malize hii interview kwanza.
Kama naweza enda kwa ofisi fulani waniitisha certificate ya 8, kuna kitu ambayo inaitwa ngoja, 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 sawa,
Kitu kile nitafanya mimi kama Omosh Jakababa 1 hour. Nuru Okanga alipata marks 401.
ngoja, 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 ngoja nikujibu.
Nitataka VR. Tutaita VR mimi au wenye wana mark KCPE kujeni.
Sawa, be a listener person, be a listener person.
Tuwekwe chini.
Aya, sawa Omosh.
Wewe Jalango TV, Jalango TV, unajua na hii kitu imekuwa, unaweza ona mtoto ako standard 1 na akili ya huyo mtoto imepita standard 1, wanarukisha kilasi. Mtoto ni mwerevu zaidi, akienda standard 3 anapita kila kitu.
Yeah.
Yaani huyu mtoto inafaa arukishwe darasa kutoka 1 apelekwe mpaka 6, akili yake sasa ianze kuperform na hizi vitu zimekuwa. Unaweza ona mtoto ako form 2 lakini kwa sababu ako na akili mingi, zile vitu za form 2 anapitia tu. Na mimi kama Nuru Okanga nilikosa management.
Class 1, class 3, class
Unaona, ngoja Omosh.
Order, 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 Omosh.
4, class.
Mimi kama Nuru Okanga nilikuwa mrefu kwa shule.
Wewe ulisikia wapi hiyo?
Ngoja, nilikuwa mrefu sana kwa shule.
Jalango TV.
Order.
Ni venye
Sema tu kweli, ulisikia wapi? Wewe unapita tu.
baba yangu alikufa kama niko mdogo.
Wale sio wajenga bana.
Unaona? Baba alikufa nikiwa na 6 years.
Wale sisi sio Masai.
Na mama alikosa kunisomesha.
Nuru atafute Masai adanganye
Na mimi kama Nuru Okanga naongea mbele kama nimeogopa Mungu.
ya Mwenyezi Mungu.
Naongea kama nimeogopa Mungu. Ukienda pale Mumias Muslim, siku moja, unajua sometime naambianga watu in real sense, si uongo.
Aya, aya. Mimi niko na swali.
Siku moja, nani ngoja?
Ngoja, ngoja kidogo Omosh.
Niko na swali.
Ngoja.
Siku moja toka hapa we mwenyewe ama hata uchukuani na Mheshimiwa Jalango, uende pale Mumias Muslim. Unanisikia? Enda pale Mumias Muslim. Unajua Violet Auma?
Hatujui, sio
Unajua Violet Auma huyu wa TV47? Ni mtu unamjua. Violet Auma ukimpigia simu, umpigie simu muulize Nuru Okanga alifanyia wapi mtihani, atakwambia nilifanyia kwa hiyo shule. Tulikuwa candidate wale ambao wameregister private 22. Wale wazazi tulikuwa 22.
nitaongea.
Mimi kama Nuru Okanga, ukienda Mumias Muslim uulize huyo headmaster, hata juzi nimekuwa huko nikamuuliza mambo mwalimu mzuri, certificate zimetoka, akaniambia ba, ukienda pale Mumias Muslim kwa ukuta jina yangu yuko pale Nuru Okanga, nilifanya Mumias Muslim mtihani na nikapata marks 277, nimeshinda huyo.
Nitaongea. Si niongee.
Yeye alipata 76 ambapo hatujui. Mimi nikienda kwa nyumba nikupatie ile result yangu 277 ya ukweli.
Ya ukweli.
Hii 402, hii 402 ilikuwa PR ya watu wa social media, na mimi walikuwa wananitafutia kutrend, na mimi nikatrend.
Jalango TV, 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 Jalango TV,
Mimi max yangu ni 277.
Alright.
Jalango TV.
Kwa hivyo
Mimi nakuambia ukweli bila uongo. Nuru amesema alipata marks 277. Sawa. Nimekubali alifanya nini? Alilishinda. Mimi nilipata marks 276, which means Nuru Okanga alishinda marks ngapi? Moja. Oh, mimi mmoja kama 1 hour mwenye nilipata marks 276. Mafans wangu wote mnaonaga huwa nasalamia hai, habari zenyu, mkuaje, mnaenda vipi? Mwenye ako mbele yangu mwenye alipata marks 2, amesema alipata marks 277. Kitambo jue Nuru Okanga afanye vitu zote, anasema ako secondary. Mwenye Okanga sema andikia message, inua mkono juu nikuone. Inua mkono juu.
Hiyo maneno unaongea.
Wachana na hizo.
Si ni ukweli?
Sawa, nitakujibu. Unaona mimi
Ai, nilifanya
Omosh.
sikia, sawa, umeongea nimenyamaza.
Omosh.
Sawa, ulifanya,
Omosh.
nilifanya.
hujakataa. Sijui kuandika message.
Hiyo ni ukweli.
Sijui kuandika message.
But Omosh, ngoja.
Kanosa sentence.
Ngoja.
Oh, almost one hour apendi samaki.
Ngoja Omosh. Omosh. Omosh, ngoja.
Kanosa sentence.
Aya, that one aside.
Ngoja Omosh. Omosh, ngoja.
Wacha tuweke kando.
Mimi unaingia tu once upon a time.
Mimi haya sawa, mimi sijui kuandika message na kubaliana, lakini pia na wewe unafaa ngoja nani, ngoja.
Aya, Nuru Okanga, Insha aliandika nini?
Nani, ngoja, ngoja.
Insha aliandika nini?
Ngoja, ngoja.
Composition aliandika aje?
Ngoja, sikuandika niliwe hata kuandika jina kwa sikia, kuandika tu jina kwa composition hiyo ni marks.
Na alipata ngapi? Na alikuwa grade ngapi?
Kuandika tu jina hiyo inafaa ujue hiyo ni marks. Kuandika jina peke yake kwa composition ama kwa insha hiyo ni marks. Tukubaliane.
Aya, tufanye hivi.
Sawa, tuko hivi. Ngoja, nani Omosh, ngoja.
Tufanye hivi. Hapa mahali tupo tuchukue kitabu.
Hatubishani. Ngoja.
Tunataka kuandika.
Hatubishani.
No.
Ngoja. Omosh, unajua wewe
Tunafanya KCPE saa hii.
Haya.
unaongea kushinda, but uongei kwa reason.
Tunafanya KCPE saa hii.
Omosh.
Tunafanya KCPE saa hii.
Ngoja, ngoja, Omosh.
Tunafanya KCPE saa hii mimi na Nuru Okanga.
Ngoja, Jalango TV.
Chukua bairo na kitabu pea Nuru.
Jalango TV. Jalango TV. Ngoja, ngoja nipeane, wacha
Chukua bairo
Omosh,
niongee.
na kitabu
Omosh.
Wacha hata watu comment section watajua wewe ni mjinga tu.
pea Omosh. Endeni pale, haina shida, endeni pale
Ngoja,
Omosh,
mwandike insha.
tulia.
Endeni.
Omosh, Omosh, Omosh.
Tulia.
Jalango na kuheshimu.
Jalango TV.
Tulia, mimi ndio host, mimi ndio
Niwache.
Jalango TV.
host, mimi ndio host.
Mimi nataka nikwambie hivi.
Ninyamaze, ninyamaze. Ninyamaze.
Nataka
Huenda mimi sijui kuandika message.
Ninyamaze.
nyamaza kwanza.
Lakini huyo Omosh vitu mingi ya social media mimi ndio namfundisha. Ukweli ama si kweli?
Haya.
Akili yako hiyo ni hiyo si akili.
Mtu mwenye ajui, sikia, mtu mwenye ajui kusoma anaweza kukuonyesha Facebook unaingia hivi, unafanya hivi, unafanya hivi.
Hiyo bwana.
Mtu mwenye ajui kusoma anaweza kukufundisha venye unaingia TikTok.
Hello, hello.
Okanga, Okanga, ningependa tu
Wacha nitoke mahali then nikutoka.
Unajua sometime watu wakiongea tunaongea vitu za ziko, hata mtu akiangalia anajua watu wamekomaa.
Kidogo tu nakupigia nikitoka.
Nataka tuzungumzie vitu ambazo ni za kusaidia mwananchi.
Na ni
Sidhani kama hizo ni yeah.
hazisaidii mtu yoyote.
Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka the main reason nimewaleta mahali hapa mkiwa wawili, nataka tu kujua ni nini mnapanga kufanyia Wakenya. Wewe unataka UMCA, unataka UMCA.
Period. Yeah. Yeah.
Nataka tu kwa maoni tu mafupi tu muweze kunielezea.
Period.
Wacha nianze na Omosh.
Anza na Nuru.
Mtanielezea. Haya sawa.
Anataka kukopi yako.
Anza na Omosh.
Haya sawa.
So unataka anze na mimi? Anza na yeye. Kwa nini nataka Omosh aanze? Kwa nini Omosh
Sawa.
Unataka
aanze?
Aya,
UMCA.
Anza
Haya.
mimi nataka
Uwezi toka kwa mtoto ndio unaenda kwa baba ndiye
Mwenye mwanzilishi.
na si mimi ndio baba.
mwenye boma. Baba anakaribisha mtoto.
Si mimi ndio baba.
Ndio nasema wewe ndio baba, wewe ndio unakaribisha mtoto.
Mtoto aanze, baba amalize.
Hapana, baba mtoto anaweza karibisha wageni hadi kama baba yake yako.
Na mko tayari kwa hii UMCA kweli?
So Jalango TV,
Haya.
Mimi mosana unaona mimi ni mtu wa kuibiwa.
Haya sawa.
mimi kama Nuru Okanga, mimi kama Nuru Okanga niko
Nakuja pale tukimaliza.
Manifesto.
na manifesto kabambe. Na sifanyi hiyo manifesto kwa sababu
Na ukisema pia watakuibia.
Tulia, tulia kidogo Omosh.
sifanyi hiyo manifesto kwa sababu
Mimi ndio host.
Hapa Jalango TV kuna Sergeant Tam.
ati nikiingia kwa kiti ndio niifanye.
Order.
Unaona?
What?
Sifanyi kwa sababu nitaingia kwa kiti ndio nifanye. Nimeshaanza kufanya. Ukiangalia kule nyumbani nimeweka mikakati ya kusupport watoto vitabu, kwanza education.
Sasa uta
Kuna mtoto anataka asome na mzazi wake mikono yake iko chini.
utapeleka vitabu Karen.
Nimeweka mikakati ya kununua vitabu. Hii mwezi nimekuwa nyumbani, nimebaia watoto 30 vitabu, na kila mtoto mmoja alikuwa anapata vitabu 14.
Anapeleka Pampers. Karen itatolewa mbio.
Kitabu moja ni 120, 200 pages. Nikakutana na watoto 10, nikawabaia rimu. Rimu moja najua ni 700. Na hiyo sio pesa yangu mimi Nuru Okanga, sijaandikwa kazi. Nataka nishukuru madiaspora wale ambao wanafanya kazi nzuri, wanahakikisha every time, every minute, every month, every week, every year Nuru Okanga ako na kitu kwa mfuko. Na hiyo kitu kwa mfuko nikiwa nayo napeleka kule nyumbani. Number 2, niliambia watu wangu wa Kholera Ward ya kwamba mkinichagua nitaangalia upande wa maji, kwa sababu tumekuwa na shida pale nyumbani. Zile mitoni za chini, zile mitoni za chini nitainua ili wamama wakuwe na hizo ipombo, zinaitwa ipombo, wao wanachota maji hapo.
Bwana niko njaa. Wa naishi njaa.
Number 3, nimeambia wale watu wangu ya kwamba mkinichagua kama MCA, pia MCA anakuanga na powers. Mkinichagua kama MCA, Sitaruhusu kwa hii wodi yangu principal ambaye ameangusha mtihani watoto mahali pengine aingie hapa. Nitatafuta wale maprincipal ambao wamehitimu ili watoto kutoka kwa hii wodi yangu wapate kwenda university, wapate kwenda college, wapate kwenda vitengo tofauti tofauti. Nikiwa tu hapo upande wa education, tulikuja tukawa na shida huko nyumbani, ile shule ambayo nilisomea primary, secondary iko hapo. Kuna mwalimu alikuwa anaangusha hiyo shule, nilitoa makucha nikasema enough is enough, huyu mwalimu simtaki kwa hii shule. Alienda. Tunashukuru shule ya Namulungu saa hii venye tunaongea, yule principal ambaye amekuja alikuja term 2, na huyo principal ameng'ang'ana. Nilienda kwa ofisi nikamwambia tuko nyuma yako, na nikaenda kwa kanisa nikaambia watu wa kanisa tushike huyu principal mkono. Nashukuru Mungu venye tunaongea saa hii, wakati mtihani ilikotoka ya form 4 watoto 10 wanaenda university, 10 wanaenda university. Na hiyo ni kitu ya maana kwa sababu without education useless. Nataka tuweke kipaumbele pale Kholera Ward upande wa education.
Haya.
Nikimalizia hapo tu kwa manifesto yangu, nimeambia watu wangu
Wacha tuamalizie.
Jalango TV.
ya kwamba zile
Lakini mimi naye umenilimit sana.
hospitali zile ziko kwangu hiyo Kholera Ward, na kando na Kholera Ward Matungu constituency, kwa sababu mimi sio kiongozi wa Kholera Ward peke yake, mimi ni kiongozi wa Kenya mzima na kaunti mzima na constituency mzima.
Kebe umeona?
Tutahakikisha nikiwa kwa power watu wangu wapate dawa ya kutosha hospitali. Mimi nikaambia yule governor ambaye anakuja kufanya kazi na mimi, mimi sitaingia kwa ofisi kwa sababu ya tumbo yangu, nitaingia kwa ofisi kwa sababu ya watu wangu wa Kholera Ward. Without hao watu, mimi kama Nuru Okanga singekuwa mtu. Without hao watu, mimi Nuru Okanga siwezi chaguliwa. Na mimi nashukuru watu wangu. Najua hapa ndio watu wanapiga tu kelele na hii kwa social media, kwa comment section. Nashukuru watu wangu wa Kholera Ward wameamua. Juzi Mama Elis ambaye ni women rep wa Kakamega County alichukua watu wa kufanya uchunguzi kutoka Kakamega County mahali ofisi ya gavana iko, akawapeleka Kholera Ward. Akachukua mimi, Omoro yule competitor wangu, na yule ambaye ako sitting MCA naitwa Osama Tigi, waende wafanye utafiti, kwa sababu mimi ni mtu wa Mama Elis. Mama Elis alitaka kujua ground iko namna gani. Kwa sababu mimi niliambia wakati nikutana Mama Elis nikamwambia mimi ground niko sawa na hii kitu naenda kuchukua, watu wameshaamua ni mimi. Kweli mama alichukua watu wakaenda wakachunguza, wakauliza, wakauliza kazi ndugu yangu. Nimeshajua Ruto ananifuatilianga sana. Na nyinyi watu wa social media nawapea hiyo kazi, muende kwa social media mtoe hizo clip. Nikiwa nyumbani niliongea kwa matanga, nasema ya kwamba sisi kama Waluhya tunapanda miwa, Wakikuyu wanapanda kahawa na majani, sisi kama na ngwashe, sisi kama Waluhya tunataka bonus, kwa sababu Waluhya pia Wakikuyu wako na nini?
Nangu washe.
Na bonus.
Mbona?
Sijuzi Ruto amepeleka bonus huko,
Bwana Semeni.
bonus ya miwa. Si Ruto amepeleka 150 million, kumaanisha Ruto anasikizanga maoni yangu.
Anakusikiza.
Niliambia Waluhya huko, ambia hatutaki mchezo, pia sisi tukue na bonus. Imeenda ama haijaenda?
Amen.
Na tunataka hiyo bonus ikue forever forever forever. Hatutaki bonus ya mwezi mzima ati mwezi mmoja Ruto asahau. Tunajua Ruto ameenda kuteka nyara Waluhya, but mimi nataka niassure Waluhya ile government ambayo tunakuja kuform 2027 tukiingia ndani, Waluhya watakuwa na bonus from January mpaka January, January mpaka venye watu wa Mount Kenya wanajisikianga kwa hiyo kahawa na hiyo majani, pia sisi Waluhya tutaijua.
Sikia hivyo.
Pamoja ndugu yangu, you can speak.
Ni point kweli. Ndugu yangu Omosh, ni nini ambacho unapanga kufanyia watu?
Yes.
Ni Karen ama Westlands?
Karen Ward.
O Karen Ward.
Yes.
Ni nini tofauti ambacho unapanga kufanyia watu wa Karen?
Oh, mimi kama Omosh Jakababa one hour. Oh, nimetembea na nimetembea Karen na nimeona vitu mingi pale. Unajua watu wengi huwa wanaogopa watu wengi sana. Kwa nini nimeenda Karen? Oh, kitu ya kwanza ni kuwa kama MCA, nipate MCA pale Karen. Mambo ya kwanza, bursary. Masomo ni kitu ya maana sana. Masomo Ni kitu ya maana sana. Unajua wao wadosi pia wao wanalia, sisi pia tunatoa ushuru, lakini ikifika masaa hata hao inafaa wapee hao huwa wakati, unaona, na hakuna sauti yao, unanipata? So ndio nikatoka mimi Omosh wana kusimama pale. No, unajua Karen pia watu wanachukulia Karen mahali popote ni wadosi wanaishi. Hapana, sio hivyo. Kuna pia pati ya Karen moja ni mahustlers tu kama sisi ndio wanaishi pale. Hata ukiangalia bado ukienda hapo utapata sio line bado kuna zenye bado zijatengenezwa. Hizo mimi nikiingia pale Karen, mimi kama Omosh Jakababa one hour nitaweka kila kitu ikuwe ni sawa. Vitu za Karen zitabaki tu wapi? Karen. Najua pale watoto wa sana sana watu wanatoka Karen, hawa nasema hawa wakubwa. Oh, unapata tu hao vijana wao hawana kazi, wako tu kwa nyumba. Si ati hawana ile ati hawana kitu ya hawana, yani ni kutulia tu, unaona, juu kila kitu wazazi wakufanya nini wako nayo. Mimi kama mmoja Jakababa wana hawa nitaweka kazi, nitapea vijana kazi, nita keep kila mtu busy. Juu mimi kama wananipenda ya ukweli, mara mingi unaona watu wa viongozi wetu wenye tuko nao huku, hao ndio wanaishi wapi? Hao ndio wanaishi Karen, unaona, which means Wasoweto wa Eastland ni wa Eastland, si ndio? Then watu wa Karen ni wa Karen. Ndio mimi mmoja Jakababa wana hawa kama wananipenda ukweli, mbona hata wanipee Omosh Jakababa niwafanyie kazi? Unaona, mi bado ni kijana mdogo, natafuta na kila mtu ananijua.
Labda kwa haraka tu ama kwa wepesi, ndugu yangu Omosh, tumekuona Jacaranda ukipiga siasa za Jacaranda, mbona utoke Jacaranda uende Karen?
Yes, yes, yes. Yeah. Oh, nimekuambia hii kitu imepiga watu sana na butwaa, hii kitu nimefanya. Oh, mara mingi ni ngumu sana upate mtu ametoka Karen anaenda kukampeni wapi? Yaani mtu ametoka Eastland ameenda kukampeni Karen, ni ngumu. Ni watu wanatokaga wapi? Wanatoka Karen kukuja wapi? Kukuja huku, kukuja kwetu, unaona. So mimi nikasema hapana, mimi naye nataka kuchange. Kwanza nikaenda Karen, nikaangalia, nikasema maybe nisiende tu watu waone maybe Omosh amekuja kukula pesa yangu, hawatafanya nini, hawatafanyika. Kwanza nilienda pale kwanza nikatembea kwa hiyo ward, kwa hizo zone zote, nikajua shida nini hizo area ziko, unaona. So hii pande hii ya chini kuna vijana bado mahustler. Mimi Omosh, mimi ni kijana, najua shida ni nini, nimepitia ndio nikuje nikuwe Omosh. Kuna vitu nimefanya nini, nimepitia. So hata mimi nikiona mtu yenye anapitia hapana, nitasema baadaye hapana, huyu ni kijana mwenzangu, ha? Tuko pia age moja. Hata mimi niwatafute. Unajua sasa nikikuwa MCA sitakuwa na kazi kwa ward yangu peke yangu, hapana, nitakuwa na connection za magavana, za MCA, nita connect hao, tambia baadaye. Oh, hata kama ni after one month nachukua mtu kwa zone nyingine napeleka kazi, unaona, nita make vijana kazi, mimi nitafanya kazi na nikisinda, nilisema nipewe 100 days.